Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Na leo nataka tujifunze kitu kutoka kwenye kitabu cha Wagalatia sura ile ya 6 mstari huu wa 7. Kuanzia mstari wa 7 maandiko anasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mstari wa 8, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Mstari wa 9 anasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia Roho. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi ya kuwatendea watu wote mema, na hasa jamii ya waaminio. Narudia hili neno la kwanza na kuambia, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Jiulize maswali, wewe umepanda nini kwenye maisha yako na kwenye maisha ya watu wengine? Yawezekana ni mtu umepanda chuki, umepanda uzinzi, umepanda wivu, umepanda usengenyaji, umepanda kiburi, umepanda kuwaangusha wengine, umepanda kutosamehe, umepanda uchungu. Ina maana utavuna mauti. Lakini atakayepanda mema, atakayepanda kwa Roho, maana Roho inaongozwa na matunda 9 ya Roho Mtakatifu, kama kitabu cha Wagalatia 5:22 23 inavyosema kwamba lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu na upole na kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao wa Kristo wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yao mabaya na tamaa zao. Kwa hiyo leo nataka nikwambie, kama hautaki kufa, hautaki magonjwa, hautaki kumpa leseni shetani, na hautaki shetani ajenge makazi kwenye maisha yako, ni lazima leo uanze kuusulubisha mwili. Kumbuka kuna vitu ambavyo hautoweza kuvishinda kama hautoenda kulingana na kanuni za Biblia. Maisha ya watu wengi leo ni kwa sababu ya dhambi za siri ambazo hatujaziungama au ambazo tumezipuuza, basi zinatupa nguvu ya adui kuanza kutushambulia. Huenda shetani anakushambulia kupitia tamaa, anakushambulia kupitia umaskini, kupitia hasara. Lakini kumbe ni mtu una uchungu, hujasamehe, ni mtu una dhambi ya asili, labda ni mtu ambaye unazini kabla ya ndoa, lakini bado unamwomba Mungu. Kwa hiyo ishu sio kumwomba Mungu, ishu sio kufunga, ishu sio kukesha. Na wengi wanahisi hiyo ndo tiketi ya kumwomba Mungu. Unaweza ushangae mtu anasema anamwomba Mungu, anafunga, anaenda mlimani, lakini akitoka huko anazini kabla ya ndoa, au ni mbea, au ni mtu mwenye uchungu, ni mtu asiyesamehe. Ina maana hayo yote yatakuwa ni vikwazo vya vizuizi kwenye safari ya kujibiwa na Mungu na kuongozwa na Roho. Kwa hiyo zile dhambi zisizosamehewa au ulizozipuuza, asilimia kubwa zinaweka uso wa Mungu mbali. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mithali 28 mstari ule wa 13 anakuambia afichaye dhambi zake atafanikiwa, lakini anayeziungama na kuziacha atapata rehema. Sasa huwa kuna kasumba moja, unatenda dhambi, unamlilia Mungu, unamlilia Mungu, basi unaungama. Baada ya hapo unarudi kwenye ile dhambi, unaungama, unarudi kwenye ile dhambi. Muda mwingine unaenda kumwambia mchungaji, oh, nimetenda dhambi, nimefanya kosa, anakusalisha sala, mnaungama, alafu baadaye unarudi. Kwa hiyo hicho unachokifanya ina maana hakina maana yoyote na hakiwezi kukusaidia, wala si kusema hiyo dhambi imeondoka. Maana Yesu Kristo yeye anaangalia nia yako unapochukua hatua. Ni kweli kuna kipindi una struggle na dhambi, lakini uwezekano wa kushinda dhambi ni unapoanza kudili na mawazo yako, kudili na fikra yako, kudili na mtazamo wako. Kuna mazingira ukiwepo yatachochea dhambi fulani. Kuna watu ukikutana nao au ukiwaona watachochea dhambi fulani. Kuna vitu ukiviona vitachochea. Kuna mawazo fulani ukiyaleta yatachochea dhambi.
Leo watu ambao ni addicted kwenye masuala labda ya pornography, kwenye masuala ya masturbation, kwenye masuala ya umbea, ni mpaka kuna mazingira na vichocheo. Sasa vile vichocheo tunapoviondoa na tukatuni mawazo yetu katika neno na tukakubali kuzingirwa na vitu vilivyo sahihi, huo unakuwa ni mwanzo wa kuanza kushinda. Ni pamoja na kuteka fikra ili ziweze kumtii Kristo. Ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6, anakwambia ingawa tunaenenda kwa mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Vita yetu ina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Anasema tukiangusha mawazo yote na kila fikra na kila chochote kijiinuacho kinyume na elimu ya Mungu, alafu tukateka nyara fikra zimtii Kristo na kupatiliza maasi yote, ndiko sasa kuamini kwetu kule kutatupelekea katika kuokoka na kushinda. Kwa hiyo dunia hii ina mambo mengi ambayo yanaweza kumtenga mwanadamu na Mungu, hususan mwanadamu anapokuwa bado anatembea kimwili na anasikiliza sauti ya mwili na kuipa nafasi. Ukisoma kile kitabu cha Yohana wa kwanza 2:15 mpaka 17, anakuambia dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini yule atakayefanya mapenzi ya Mungu ndiye atakayefanikiwa. Muda mwingine kuna watu leo wana struggle na dhambi kwa sababu Mungu aliwakataza mahusiano fulani, lakini bado wameyashikilia. Kwa hiyo hayo yamekuwa ni lango la maroho machafu kuzidi kuwaingilia na kuwashambulia wale watu. Kuna Mungu labda amekwambia samehe, au kuna Mungu amekuonya mtu fulani, au kuna Mungu amekwambia hichi kitu hakifai. Unasikia hatia kutoka ndani, lakini ile hatia unaipuuza. Kwa hiyo njia pekee ya kusamehewa, kupata uhai, kuishi maisha yenye kumpendeza Mungu na ili uweze kuona ufalme wa Mungu ni pale unapokubali kuungama dhambi yako, ukaiacha na kubadilishwa na neno na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.